Mpenja TV tunadhaminiwa ama tunapewa nguvu kubwa na Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Story inaanzia hapo. Simba wamezindua jezi za michuano ya kimataifa ambako wako msimu huu Ligi ya Mabingwa Afrika, ambayo tayari wamefika hatua ya makundi na mchezo wa kwanza utapigwa pale nchini Guinea dhidi ya Horoya. Tayari jezi zimetoka na jezi hizo ndizo ambazo watatumia kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa. Tarehe 15 zitaanza kuuzwa kunako maduka ya Vunja Bei, utajipatia pale kwa bei nafuu kabisa. Tuliweke hilo pembeni, nazungumza na MC Petit. Lengo ni kufahamu maoni yake juu ya kile ambacho kimeandaliwa na klabu yake ama kimetolewa kwenye uzi ambao umetoka. Yeye ameupokea vipi? Maoni yake yakoje? Pia tutasahau kwenye michuano ya kimataifa anaiona wapi timu yake msimu huu. Naitwa Seni Mchomvu, Diego Kipaza mikono salama, nyuma ya kamera yuko Asha Kabuga, Madam Expensive. Usisahau tu pia tuko na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania moja kwa moja. Pia tuko hapa na wataalamu wa ulinzi K4S Security. Hawa wanakuhakikishia ulinzi madhubuti usiokuwa na longolongo yote. Niko na MC hapa, tuzungumze naye mengi. Bwana Sheikh, vipi?
Ah, poa master nanga ozabi eh?
Niambie.
Kitoko lelo naza na motuka na nga.
Bwana, ngoja tuambie watazamaji, mtazamaji wa Mpenja TV. Hii ni MC Petit, amemechisha na nguo nyeusi, miwani nyeusi, kibegi hatukisahau kaka.
Hii muhimu. Amuna kongolea vai begi.
Huwa mnaweka nini?
Humu ndani panakuwa na vitu ya muhimu sana. Lazima ukutane na parfait.
Manukato.
Lazima ulinko kansulu. Mtu lazima unukie kizuri master nanga.
Nakubali.
Sio unanukia ushirikina. Mtu unatokea sasa jamani ametoka kwa mganga. Dawa kienyeji. Usomona Unakuwa na panakuwa na vitu gani?
Mshiko hamna?
Nilikuwa na kalanga.
Karanga.
Yo, lazima tunapenda vitu ya protein.
Mbicho za kanga. Okay.
Bakongole, vitu ya protein ndio tunakula kula.
Sawa.
Hatuli vitu wa ovyo ovyo.
Sawa, umeni surprise sana. Nipe story ya hii.
Hii gari nimepewa na tajiri kijana, mtu asiye na maneno mengi, mtu ambaye anapendwa na watu yote.
Okay.
Kijana ambaye anaoela mfanya biashara, ambao anavalisha timu kubwa, timu ambayo iko mwenye top 20 Africa. Sio mtu unakuwa na timu ambao unavalishwa hata eleweki iko mwenye namba ngapi. Fred Vunja Bei alinipa hii gari.
Mambo natumia sasa hivi.
Nimepewa na tajiri Fred Vunja Bei. Fred
Vunja Bei. Tumelibariki hilo.
Wakati wengine wakipewa zawadi labda sijui hela wakula sijui wa vocha Petit. Huo Petit kijana tumia hii huo unaenda nayo. Kwa hii hapa unaona kwa mimi siku hizi manguo yangu ni meusi.
Kwa sababu unatembelea gari nyeusi.
Navala hii imetoka kwa tajiri mkubwa, mtu mkubwa, mtu asiye na maprobleme, mtu ambaye anakubali watu yote, asiye mdogo yangu. Kijana yangu MC Petit.
Tembelea.
Ngana kopesa ya mutuka. Na sio tu gari master nanga Range Rover.
Nakubali.
Nimepewa usafiri, sio gari master nanga eti vie.
Kuna tofauti ya gari na usafiri. Okay. Gari ni zipi na usafiri ni upi?
Vie. I usafiri.
Usafiri. Gari ndio.
Hii inaingia na hata Ikulu. Gari ndio ile vitu vingine. Gari gani eti ukifika kwenye bounce mpaka uminye breki zote ndio ingie.
Mzigo upande.
Juu ya nini master nanga. Fred Vunja Bei alinipa hii kitu.
Sawa.
Inatulia. Ikiwa tena unatembea ikija pale mbele pano ajali yenyewe inapia breki.
Inazima.
Hii gari anao ni tajiri Fred Vunja Bei ndo alisema chukua MC Petit ngana kwa pesa hiyo.
Sawa.
Watu yote sasa master nanga tangu nipe hii gari na rogwa.
Unafanyaje?
Na rogwa.
Mtaani kumekuwa shida.
Probleme. Sasa kosa langu nini? Kosa langu nini MC Petit? Kupewa gari na Fred Vunja Bei, MC Petit. Kwa shabiki ya Simba MC Petit, wataka kuniwa juu ya hii. Master nanga mimi gari wangu singii eti nimwambie ningie shele nimwambie mtu weka 3000 mafuta wake. Mafuta ya 50,000 natoka tu hapa kwangu hadi barabarani.
Futa?
50,000.
Sawa.
Kwangu na matajiri, mtu mkubwa Fred Vunja Bei, hata nguo nimevala.
Zimetoka kwake.
Nguo ya bei ya juu sana.
Sawa.
Nguo kali sana, classic.
Nakuelewa.
Mtu yote akiingia pale lazima uvae upendeze.
Nakuelewa MC. Nakuelewa.
Timu yako imezindua jezi kwa ajili ya kushiriki michuano ya kimataifa hususan ligi ya mabingwa ambayo msimu huu mko kwenye hatua ya makundi. Mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya kule nchini Guinea. Mnatoka Tanzania mnakwenda kucheza kwenye uwanja wa ugenini, tunasema hivi. Uzi umezinduliwa, tuanzie hapo kwanza. MC, uzi umeupokeaje?
Nimepokea kizuri Master Nanga. Tumetoa jezi kali, jezi ambayo unaweza vala sehemu yoyote. Jezi ambayo haina mgogoro. Jezi ambayo ni wa heshima. Unafika pale bungeni, unapoa bunge wanavala.
Bungeni.
Wanavala Master Nanga. Jezi ambayo inaongelea juu ya Tanzania, visit Tanzania.
Ndio.
Sisi Bakongole tuko hapa Tanzania, tuna visite, tumevisite Tanzania. Watu ya mbali banakuya bana visite Tanzania. Hata ndugu yangu na ndugu yangu yeye ni mwananchi Master Kuyega alisema Petit, mimi nataka hii jezi kwa sababu tumeandikwa visit, kwa sababu nikasema papa wewe si mshabiki Yanga, sasa nataka visit Tanzania mimi tena, andika jina yangu kabisa Master Kuyega, niliongea naye, sio kitu naongea uongo.
Tanzania. Nakuelewa?
Anasema napenda kwa sababu gani? Ile maneno yake jinsi ambayo inawekwa, alafu pia haina vitu nyingi. Jezi inatulia. Haina maprobleme. Sasa watu ambao jezi sio wao, timu sio wao, wao ndio wanaongea. Jezi sio wako, timu sio wako, mdhamini sio wako, unaongea. Jezi mbaya mbaya. Master Nanga kweli. Ni wa kwako. Alafu sisi ndio timu ambao tulianza kutoa jezi ya kushiriki nao kimataifa.
Tuweke sawa hilo. Nyie ndio timu ya kwanza?
Kuanza kutengeneza jezi wa international. Kuanzia hatua wa makundi, si ndio tulianza.
Sawa. Kwa Tanzania.
Sasa watu wengine waliponda wakakuya wanaiga. Sasa umeona? Sasa hapa ndo nikakumbuka hata ile wimbo ya nani Papito Mbala.
Tupe anasemaje?
Papito Mbala, ukisikia mule ndani afande jinsi anaimba. Mbwa asengaki moto bakatisa ebale basengaki souverain bakatisa ebale bakoma na ngambo bango batali mbosa kokanga mbwa balakisi azaleli ye mbwa alakisi azaleli mabe.
Anamaanisha nini hapo?
Umbwa aliomba mwanadamu amvushe upande ya pili mtoni. Mwanadamu akaonea huruma umbwa akamvusha upande ya pili ya moto. Sasa umbwa alipovushwa upande ya pili, baada ya kushukuru mwanadamu akaanza kumbwekea. Woo! Woo!
Wakati tayari kashavushwa.
Sasa ndio watu ambao walikuwa wanatamani kuona kwa sababu kukamatana nao international, kwa sababu Simba imeweka timu nne. Mapoint ya Simba si ndio tunaivusha. Sasa hivi baada ya kushukuru Simba wanabweka. Isingekuwa Simba wao lini wangekuwa na jezi ya hatua makundi.
Okay. Nakuelewa.
Baada ya kushukuru Simba wanabweka. Isingekuwa Simba kupambana kuingia hatua robo finali mwaka yote na kuonekana ni kitu wa kawaida, Leo hii baada ya kushukuru wanabweka. Baleli mabe. Juu ya nini master? Sasa kushukuru tu ndio kitu wanafanya kitu gani? Sasa wanaongelea juu ya jezi wetu. Kweli unakala unaongelea jezi wa Simba kibaya. Si tumeanza kutoa jezi leo Master Nanga.
Hapana.
Tumeingia hatua wa makundi mara hii inakuwa ngapi? Ya 4. Yaani sasa hii Simba kuingia hatua makundi club ni kama FA tu.
Ni kawaida.
Yani ni kama FA.
Sasa.
Ni kama sana.
Kawaida sana.
Ni kama FA tofauti na matimu mengine.
Nakuelewa.
Tunasaidia matimu mengine banekuya kwenda international hatua level ya juu, na ndio maana hata jezi wetu ambao umeona Simba hamna pressure, utambulisho mzuri, hamna makelele, hujasikia mzamini ameongea, vunja bei, kila mtu anampongeza, kijana ambaye anawekeza anafanya kitu mzuri, hamna makelele, pressure zate.
Ulikuwepo jana kwanza kwenye uzinduzi?
Mimi nilikuwa mbali, nilikuwa na chombo yangu, nilikuwa natokea Arusha.
Ulikuwa ndo kuja unarudi Dar es Salaam.
Nilikuwa nimemsindikiza ndugu yangu Master Kuyega anaenda kutoa mahali Musoma.
Sawa. Musoma Arusha.
Musoma.
Unanichanganya.
Musoma Master Kuyega alikuwa ameenda kutoa nani?
Musoma Arusha.
Kuoa mtu. Alikuwa anachukua kitu mwenye Musoma, mwenye Musoma ndo kule wale watu wanacheza hivi.
Okay.
Mwenye Musoma. Sasa kwa nimechelewa, nimeingia hapa mwenye asubuhi.
Sawa. Kuna tukio moja kwenye ule uzinduzi wa jezi. Jezi iliingia na drone hivi. Ilikuwa iko juu juu na bembea hivi. Ule ni ubunifu ambao nafikiri kwa watu wengi kwenye uzinduzi wa jezi tumeona mara ya kwanza Simba ikifanya vile. Ni ubunifu ambao kila mtu anasifia kwa kile ambacho kimefanyika. Uliona ile swala?
Master Nanga, sasa hii maswala ya ubunifu Simba ni kitu wa kawaida. Yaani swala watu wa nje wanaona ubunifu, ila sisi kwetu ni vitu vya kawaida.
Mshazoea.
Tushazoea vitu yote Simba huwa tunafanya, au vitu yote unaona mwenye football ya Tanzania inatokea. Chimbuko yake Simba.
Simba.
Tamasha ya Simba Day ya siku ya timu wako, chimbuko yake itokea mwenye Simba. Batu wengine banaiga.
Kuelewa.
Ilitokea wapi? Mwenye Simba. Kukamatana na jezi kwa ajili hatua makundi wa kimataifa. Ilianza nayo wapi? Simba. Watu wengine wanafanya kitu gani? Wanaiga. Sasa imefikia hatua Simba tunafanya vitu sisi hatuoni kama ubunifu, ila watu ya nje wanaobunifu kwa sababu ni vitu mpya. Kwa sisi tunasema kwamba muendelee kujifunza juu yetu, muendelee kujifunza kitu mzuri juu ya kitu gani? Juu ya timu ya Simba. Na jezi wetu jinsi Fred ana akili mengi sana. Kwa sababu alijua kabisa jezi angetoa jana. Jezi angetoa jana. Kuna watu walikuwa wanavala jezi wa Simba.
Sijaelewa hapo. Jezi angetoa jana?
Kuna watu Valentine Day walikuwa wanavala jezi wa Simba.
Ah, okay. Ameokopa Valentine.
Kwa sababu mimi nakwambia mwaka jana kuna watu walivalishwa jezi wa Simba wakiwa washabiki wa timu nyingine. Kwa ikapelekea kuvunja mahusiano yao. Sasa Fred Vunja Bei ni mtu ambaye hapendi hiyo vitu itokee.
Amelinda mahusiano ya watu.
Kwa sababu hata Twanga wanao wimbo yao wanakwambia shabiki wa Yanga kushangilia Simba ni mambo ya kujisahau. Sasa wangejisahau kukamatana nayo juu ya nini? Mwenye jezi walikuwa wanavala. Sasa kama watu tayari sababu jezi wa Simba, yes, mimi nampongeza sana mtu ambaye alisa Simba iwe inavala jezi mwenye wekundu. Jezi wekundu master nanga unavala sehemu yote. Kwa sababu jezi wekundu ndio upendo.
Nakuelewa.
Jezi wekundu ndio damu wa Yesu.
Ndio.
Jezi wekundu master nanga ndio tunasema kitu kuombea msamaha. Mpenzi wako lazima umpelekee ua mekundu. Huwezi kugombana mpenzi wako ukapelekea ua ya kijani master nanga. Hata sasa unataka niwe mkulima. Hata kama umpelekea mboga ya majani, huwa lazima iwe mwenye kitu gani? Mwenye wekundu. Kwa sababu yule mtu aliona hata mwenye damu wetu ukikata unakutana na kitu gani? Wekundu. Kwa sasa master nanga hata mtu akuwe na mwenye kitu gani? Akuwe shabiki wa timu nyingine kama Yanga, hakuna ambaye ana nguo wekundu.
Sawa.
Hamuna ambaye ana kitu gani?
Ana nguo nyekundu.
Ana nguo ndio kitu ambacho inawaumiza wenzetu.
Wewe nguo ya kijani unayo? Kijani na njano. Sio, sijasema jezi, nguo.
Siko nayo na sijawahi kuwa nao. Siko nao na sijawahi kuwa nao.
Sawa. Siku nikuona nitakukumbusha.
Ni kweli master, hata uingie hata mwenye gari uangalia hamuna kitu mwenye unaona hata ile pale. Kale kaua kekundu master nanga.
Kekundu kwa fulani kana meremeta kwa mbele pale.
Pale kitu gani eneo wekundu. Wekundu huwezi kuepana nao, ila kijani unaweza kuepana nao. Kwa sababu kijani inawakilisha kitu gani?
Mimea wote asili.
Ozoma na mambo wa kilimo, mimi sio mkulima. Mimi nakala matajiri master nanga.
Sawa.
Tajiri mkubwa duniani sio mkulima. Watu wafahamu mabiashara wao wa juu master nanga. Kilimo ilianzia kwa watu ya chini master nanga. Sasa mimi siwezi kuvala kijani eti juu ya kilimo. Nalima juu ya nini? Kitu gani? Nalima watu au kitu gani?
Lami.
Ozomona? Afu mimi nakala mjini master nanga. Sasa navala kijani juu ya nini? Au navala njano juu ya nini? Natambulisha kitu gani? Ila wekundu au kwepeki.
Sawa. MC kwenye jezi tatu, ya kwanza nyekundu, ya pili ni nyeupe, ya tatu ina blue blue fulani vimechanganyika na mstari mekundu. Zote ni jezi za Simba na nafahamu zote unazipenda kama mwana Simba. Niambie kati ya zile tatu, kwako ipi imekuwa kali zaidi ambayo sema nitachukua ya kwanza hii?
Jezi wekundu napenda kwa sababu mimi napenda rangi wekundu. Jezi weupe ni kali. Kali sana. Ila mimi sipendi jezi weupe. Kwa sababu najijua usafi yangu.
Changamoto hiyo. Masuala kila siku kufua.
Tena kama si ambao hatujaoa master tunajua usafi yetu master mimi nguo nyeupe te mpaka kama tandoa nitakuwa na manguo meupe mengi sana.
Najua, naelewa. Sawa sawa.
Hawa anazana libala te. Na mwasi te. Kwa nguo najifichia mwenye wekundu na mwenye blue ndo kali zaidi. Naona kila mtu anaongea wekundu mwenye kitu gani? Hiyo ile kali sana.
Kwa ya kwanza kuchukua blue au nyekundu.
Nitakamatana na wekundu.
Tarehe 15 kwa Vunja Bei pale zinauzwa rasmi.
Master nishaambiwa wangu upo zote tatu.
Na tayari ushaweka oda?
Zangu wote tatu. Sasa ile weupe nitampa mtu zawadi.
Nani huyo?
Mtu yote tu.
Atajie jina shekhe, hamna ubaya.
Mtu yote na pesa.
Nani?
Atakayetokea tu Petit. Kwa sababu siko naye mtu yote.
Sawa basi kwenye comment hapo chini andikeni bana Petit, mimi nataka zawadi ya jezi ya Simba, atakupatia nyeupe.
Yep. Mtu wa kwanza ile weupe atachukua. Nishapewa jezi watatu wote na tajiri yangu Fred Vunja Bei. Si mtu ambao anao roho nzuri.
Ndio.
Afu Fred anagawa sana mpaka wanauliza huyu mtu faida anapatia wapi? Sasa fikiria mimi ananipa jezi matatu master anga 100,000.
Kwa tayari ushapewa tatu na nyeupe umesema unaitoa zawadi.
Unaona? Alafu nafikiria mfanyabiashara gani akupe wewe mzigo ya laki.
Sawa sawa.
Anatoa ndio anazidishiwa, anatoa ndio maana anafanya kitu gani? Anakuwa anazidishiwa.
Mtu wa kwanza kucomment pale anachukua uzi kwa Petit.
Weupe.
Tumelipitisha hili.
Weupe.
Sawa.
Na size wangu XL.
Nitalisimamia mimi.
Limeisha master nanga.
Sawa. Tuzungumze kuhusu ligi ya mabingwa ambayo mnakwenda kuanza hatua ya makundi ugenini dhidi ya Horoya ya Tanzania, klabu ambayo ina rekodi nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Ni dhambi sana kutokuitaja Simba Sports Club. Msimu huu mpo hatua ya makundi.
Tena East Africa.
Na
East Africa ongelea wote.
sawa. Msimu huu mpo hatua ya makundi. Chama lako naliona likivuka hatua ya makundi na kuendelea.
Kwanza niseme kitu moya. Simba hajawahi kuwekewa matumaini kufanya kizuri mchuano wa kimataifa.
Simba?
Hajawahi tabiliwa kufanya kizuri hatua wa mataifa.
Okay.
Haijawahi. Hata siku hii Simba akati ile tunacheza na Nkana, batu baliongea.
Moja. Okay.
Unaona?
Nakuelewa.
Batu baliongea, tulipigwa kule kwa mwenye 2-1. Anakuwa kufa wale hatari Nkana bara.
The Devils.
Red Devils ilikuwa hapa, kila mtu alishangala. Tukashinda 3-1 Simba. Sasa kitendo Simba kuwekwa makundi, timu ambayo tuliingia nao mwenye makundi, tulikuwa na Al Ahly, tukawa na mwenye Vita. Al Ahly alibingwa, kila mtu anajua uwezo yake. Tukawa na AS Vita alikuwa kucheza finali wa shirikisho Master Nanga. Tukawa na wale Waarabu wengine. Watu ndio tukapewa jina Underdog.
Okay.
Tukaambiwa tunapita kibahati na sasa football ina bahati ndio mwisho wetu inafika. Watu waliongea. Ila kitu ambacho ilitokea, tukavuka mwenye makundi. Hapa kwetu tukakamata pointi wote 9. Tukaingia tukawa mtu ya pili nyuma wa Al Ahly. Watu wote walishangala. Tukaenda robo finali. Tukatoka msimu ambao ilifuatana nayo wakati mwingine tena Master Nanga. Jinsi ilikuwa kila mtu alishangala. Tukaingia tena mwenye kitu gani? Mwenye nusu. Si watu waliona vile, oh, Simba haiwezi kufanya kizuri kwa sababu wachezaji wake wanatumika sana msimu iliyopita wanachoka. Na ile ilikuwa ni kama ngekewa kama mwenye bahati. Simba tukaingia tena toa makundi, tukaongoza kundi mbele ya Ahli na AS Vita na El Merreikh ambayo ilikuwa kocha wake ni huyu ambaye watu wanamuita Professor.
Nabi.
Kwa timu ile ya Nabi El Merreikh, ozomona sasa ile timu ya Nabi ilibuluza mkia mbele wa Simba.
Ndio nakumbuka. Okay.
Ndio timu ambayo sisi tulipokea pointi 4 juu yake.
Sawa.
Ozomona Simba ile ambayo alisema wachezaji wanafanya kitu gani?
Naelewa.
Wanachoka. Ikakuya Simba ya jana ambayo tuliingia shirikisho mpaka robo, ilibaki hivi tuingie mwenye nusu. Hivi atoa hivi.
Ilibaki?
Sasa tumetolewa mwenye matuta. Matuta ina ufundi, ni bahati.
Ndio.
Kwa si ni kama washindi. Simba ambao haikufanywa, haikuwekewa kitu gani? Matarajio. Lakini ilifika. Kwa hata Simba hii tuendelee kusema vile vile jinsi wao wanaongea, haiwezi fika mbali.
Haina wachezaji kizuri.
Mkisemewa hivyo ndio huwa mnafika mbali.
Ndio watu huwa wanaongea. Alafu ile timu wao ambao ile timu ambao huwa ndio wanaongea kwamba itafanya kizuri, huwa kinatokea kitu gani? Eti Yanga ile ambayo ilikuwa ina Sydney, Ikpe, Balinya. Ndio atasema Yanga wanafanya usajili huko kimataifa, watu wajipange. Lakini mwisho wa siku kitu gani ilitokea? Umeona? Yani mwisho wa siku ilikuwa ni kilio. Kwa sasa Simba sisi ni watu ambao huwa watu hawatupi matarajio. Ila sisi ni timu ambayo tuna uwezo kuliko timu yote mwenye East Africa.
MC, nikushukuru sana kwa wakati wako na nimeenjoy kuzungumza na wewe. Mmoja wa watu ambao nikizungumza nao wanapata burudani sana kwenye interview. Wewe ni mmoja wao.
Messi mingi master na ngazi. Pia kama mtata rift wewe na Asha pale.
Muhimu muhimu, tupe lift.
Mseto mnaelekea wapi? Mtaingia.
Sawa.
Watu mimi huwa natoa marifti, gari yenyewe ametoa Fred Vunja Bei.
Kwa nini wewe watu lift?
Juu ya nini? Sina mke, useme akae mwenye pembeni pale, watoto wachezee dade dade zate.
Ubaya.
Kona nawapa rift watu. Master na ngako vijana wanga mpenja usafiri koi mpaka sema ambao mnaenda. Alafu nawaachia gari.
Unatuachia?
Gari mwe nayo.
Ataendesha Asha.
Kweli za kitoko.
Sawa. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo tutaka kumtazama hapo na kusikia tulikuwa tunazungumza ni MC Petit. Tumezungumza mengi, kubwa ni kuhusiana na uzinduzi wa jezi za Simba ambao umefanyika kwa ajili ya michuano ya kimataifa, Ligi ya Mabingwa, Simba hatua ya makundi, mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya kule nchini Guinea. Umemsikia Petit hapo akichagiza kwa namna moja ama nyingine namna ambavyo ameupokea uzi, matumaini yake kwa timu yake msimu huu kwenye Ligi ya Mabingwa. Pasina shaka umeenjoy kweli kweli. Na sisi tunapewa lifti. Niko na Madam Expensive wa Shakabuga, tutaondoka. Ataendesha yeye, ni dereva mzuri sana. Kwa heri.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.